Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripota yako kutokea mahakamani Mikandaba na kuletea mwendelezo wa stori za kimahakama, ambapo ikiwa ni Desemba 5 mwaka 2019 ni kwamba aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG Profesa Mussa Assad ametajwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakati wa usikilizwaji wa kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi 9 wa Chadema. Mbali na CAG, watu wengine waliotajwa mahakamani hapo ni Rais wa Tanzania John Magufuli, Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Simon Sirro, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, pamoja na aliyekuwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mwigulu Nchemba. Watu hao wametajwa mahakamani hapo na shahidi wa nane wa upande wa utetezi John Heche wakati akitoa ushahidi wake katika kesi hiyo ya uchochezi inayowakabili viongozi 9 wa Chadema. Heche ambaye ni mbunge wa Tarime Vijijini ametoa ushahidi wake huo mahakamani hapo akiongozwa na wakili wake wa utetezi Peter Kibatala mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Wakati akiulizwa swali na wakili Kibatala kuhusu anaelewa nini mtu akisema kuwa kuna wizi unafanywa na serikali ya awamu ya tano, Heche alijibu kuwa anaelewa kwamba kuwa wizi unafanyika katika taasisi mbalimbali za kiserikali. Heche amedai kuwa hata aliyekuwa CAG Profesa Assad aliwahi kuwasilisha bungeni taarifa iliyoonyesha kuwa kuna wizi umefanyika serikalini wa kiasi cha shilingi trilioni 1.5. Akiendelea na ushahidi wake huo mahakamani hapo, Heche amedai kuwa mbali na CAG hata Rais John Magufuli alishawahi kusema kuwa kuna wizi unafanyika serikalini na ndio maana anatumbua majipu. Wakili Kibatala alimuuliza Heche kuwa Rais Magufuli ni rais wa awamu ya ngapi, ambapo Heche alijibu kuwa ni rais wa serikali ya awamu ya tano. Hata hivyo, wakili Kibatala alimuuliza Heche ambaye alikuwa akiendelea kutoa ushahidi wake mahakamani hapo kwamba kifo cha mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Akwilina Akwilini kilisababishwa na nani, ambapo Heche alijibu kuwa anakumbuka IGP Sirro wakati akiongea na makamanda wa polisi Tanzania alisema kuwa kifo cha mwanafunzi huyo kilitokea kwa sababu polisi walishindwa kutimiza wajibu wao vizuri. Amedai kuwa hata kamanda Mambosasa wakati akizungumza na waandishi wa habari alimsikia akisema kuwa kifo cha Akwilina kilisababishwa na askari na tayari wameshawakamata watu wawili. Aidha, alipoulizwa kuhusu watu wanaopotea, Heche amedai kuwa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati huo Mwigulu Nchemba akiwa bungeni alitoa taarifa ya kupokea kwa watu wakati akijibu swali la kupotea kwa Beni saa 8. Akiendelea na ushahidi huo, Heche amedai kuwa kuhusu watu wanaouawa na kuokotwa kwenye mitaro, katika nukuu yake amedai kuwa waziri wa mambo ya ndani pia alisema ni kweli kuna miili inaokotwa ikiwa inaelea. Baada ya kutoa ushahidi huo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Desemba 6, 2019 kwa ajili ya kuendelea na ushahidi kwa upande wa washtakiwa hao ambao wanaendelea kujitetea mahakamani hapo na wapo nje kwa dhamana. Katika kesi hiyo, mbali na Heche, washtakiwa wengine ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, mbunge wa Kawe Halima Mdee, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Iringa mjini mchungaji Peter Msigwa na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Wengine ni mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu na naibu katibu mkuu Bara John Mnyika. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo la kula njama, ambapo wote wanadaiwa kuwa Februari mosi na 16 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam walikula njama kutenda kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kukiuka amri ya jeshi la polisi ya kutawanyika. Ni stori za kimahakama ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Kuendelea kupata update zaidi, endelea kukaa karibu nasi kupitia website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota yako kutokea mahakamani Mikandaba.